Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024, nikukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi hii ya leo tunakuja na somo linalosema imani ni nini? Msikilizaji, kwanza tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya asubuhi njema ya tarehe hii ya leo. Ni asubuhi takatifu ambayo umetukirimia sisi wanao. Tukikuhitaji Roho Mtakatifu ukaendelee kuja kwetu kwa ajili ya kutufundisha. Tusamehe pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, utujalie neema katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, somo hili limejengeka katika kitabu cha Waebrania sura 11 na ule mstari wa kwanza, ambapo neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sio muhimu kwamba katika matumizi ya imani kwamba hisia lazima ziamshwe hadi katika kiwango cha juu cha msisimko, wala si lazima kwamba maombi yetu yawe kelele ili kuweza kusikilizwa na Bwana au kuonyeshwa kwa matendo ya kimwili. Ni kweli kwamba shetani mara kwa mara huunda ndani ya moyo wa mwombaji mgongano wa mashaka na majaribu kiasi kwamba vilio vikali na machozi hulazimishwa kutoka kwake bila hiari. Na pia ni kweli kwamba hisia ya hatia ya mwenye kutubu wakati fulani ni kubwa sana kiasi kwamba toba inayolingana na dhambi yake inamfanya apate uchungu unaopatikana katika vilio na kuugua, ambayo Mwokozi mwenye huruma husikia kwa kumhurumia. Lakini Yesu hashindi kujibu maombi ya imani la kimya. Yule aliyemkubali Mungu kwa neno lake na kumwendea ili kuunganishwa pamoja na Mwokozi atapokea baraka zake katika malipo. Imani siyo hisia. Imani ya kweli haina uhusiano wowote na dhana ya kusadikika. Ni yule tu mwenye imani ya kweli aliye salama dhidi ya kudhaniwa, kwa kuwa dhana ya kusadikika ni imani bandia ya shetani. Imani inadai ahadi za Mungu na kuzaa matunda katika utii. Dhana ya kusadikika pia inadai ahadi, lakini inazitumia kama shetani alivyofanya ili kuwa kisingizio cha uasi. Imani ingewaongoza wazazi wetu wa awali kuamini upendo wa Mungu na kutii amri zake. Dhana ya kusadikika iliyowaongoza kuasi sheria yake, wakiamini kwamba upendo wake mkuu ungewaokoa kutoka katika matokeo ya dhambi yao. Sio imani inayodai upendeleo wa mbinguni bila kukubaliana na masharti ambayo kwayo rehema inapaswa kutolewa. Imani ya kweli ina msingi wake katika ahadi na uwekevu wa maandiko. Kukaa katika imani ni kuweka kando hisia na matamanio binafsi, kutembea kwa unyenyekevu na Bwana, kupokea ahadi zake na kuzitumia katika matukio yote, ukiamini kwamba Mungu atatekeleza pamoja mipango na makusudi yake mwenyewe katika moyo na maisha yako. Mungu akubariki. Na kufikia hapo, msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi siku hii ya leo, ambapo somo letu lilikuwa likiuliza swali, imani ni nini? Muombe Roho Mtakatifu aendelee kuwa na wewe na kukufundisha ili ukapate kuelewa, na siku moja tukutane huko juu mawinguni tukimlaki. Nikutakie usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu mimi naitwa Prince E. Asante kwa kuwa nasi na Mungu akubariki.